Ulipo.
Where you are.
Kesi imekwisha, uliandika na imekwisha. Simama, sogea kidogo. Kama uko pale mbali, sogea kidogo. Haraka. Oh, kesi yangu imekwisha. Sina hatia. Kesi imekwisha.
Mtume, kuna kitu kimetokea hapa.
Ndio.
Mama huyu hapa anasema kwamba alikuwa na kesi ya biashara. Katika biashara yake ilikuwa haifanyi vizuri.
Yes.
Alikuwa anauza magunia 10 tu.
Magunia 10 tu.
Ndio, lakini baada ya kuchana kesi sasa hivi anauza mpaka magunia 25.
Pigia Yesu makofi. Ulikuwa unauza gunia 10.
Nilikuwa nauza gunia 10, 12 tu basi.
Basi.
Baada ya kuchana kesi nauza magunia 20 mpaka 25.
Pigia Yesu makofi. Njoo. Aha.
Apostle, kuna kitu hapa.
Ndio.
Dada anasema katika yale maombi ya kufuta kesi mwezi wa 8 alikuwa anaanguka kifafa kwa muda mrefu.
Alikuwa anaanguka kifafa huyo kwa muda mrefu.
Ndio mtume. Ndio mtume.
Aha.
Anasema mara baada ya kufuta kesi mpaka sasa anguki tena kifafa, ana mwezi mzima.
Ulifuta kesi mwezi wa 8.
Nilifuta
Ulifuta mwezi wa ngapi?
mwezi wa 8, ndio
Wa 8. Na uliteseka na kifafa kwa miaka mingapi?
12.
Baada ya kufuta kesi nini kimetokea?
Sasa hivi sianguki, maana kifafa kilikuwa kinanisumbua tangu nipo darasa la 4 mpaka nimefika chuo.
Toka mwezi wa 8. Aha.
Sasa nikasitisha hadi masomo.
Sasa ulipoandika mwezi wa 8 ukachana kesi, uliandika kifafa tangu mwezi wa 8 umeanguka.
Ndio. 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 Hapana.
Sasa si mwezi mmoja, ni zaidi ya miezi miwili, si ndio?
Ndio.
Pigia Yesu makofi mazuri. Njoo.
Apostle, kuna kitu kimetokea hapa.
Nini kimetokea?
Huyu mama alichana kesi, mume wake alimwacha kwa mwaka mmoja.
Mume alimkimbia mwaka mzima.
Akamwambia hamtaki, akaondoka kwa mwanamke mwingine.
Mama alikwambia hakutaki kabisa, akaenda kwa mke mwingine.
Aliniambia nitaki, akaenda kwa mwanamke mwingine. Ndiyo.
Ukaandika lini?
Nikaandika Jumapili nyumbani, nilijiunganisha iishe.
Ukaandika kesi ishe. Nini kimetokea?
Akaniambia alikaa, alikuwa maana yeye ana ukumbi anaonyesha video.
Ah, subiri, akasemaje?
Akaniambia amelala usiku, kufika saa 7 ya usiku akaanza kumpapasa yule mwanamke wake.
Ha?
Alivyompapasa yule mwanamke akaona kitu kinateleza, kuamka kuangalia ni nyoka, sio mtu.
Wanaume mpo? Wanaume mpo? Wewe oa tu. Anapapasa sio binadamu.
Sio binadamu. Alianza kumpapasa kichwani, maana amesuka.
Na yeye alioa akijua ni mke.
Alioa kujua ni mke na akanifukuza.
Na akaanza kulala naye.
Akalala naye muda mrefu.
Sasa wakati umechana kesi, kule usiku analala, anamgusa kuanzia kichwani.
Jumapili usiku alivyolala akamgusa.
Anamgusa kichwani.
Kumgusa anampapasa, anaona mbona kitu kinateleza. Kufungua macho ni nyoka kubwa imelala.
Imelala naye. Akafanyeje sasa?
Alivyomuona hivyo akaamka na Biblia, kuchukua Biblia akamwambia, akakimbilia Biblia akamwambia shindwa kwa jina la Yesu.
Anakimbilia Biblia.
Lile nyoka jina la Yesu, yule mwanamke lile nyoka likakurupuka likasimama.
Akaanza kulitaja jina la Yesu hapo. Lile nyoka likasimama.
Anasema likarusha blanketi pembeni, baadaye akageuka kuwa mtu. Anasema mimi sikujua kama ni huyu binti. Najua akatoka nje labda kujisaidia,
Alifikiri ni nyoka.
kuja kusimama akawa ni ule binti.
Ni binti.
Asubuhi akamfukuza
Akafukuzwa nani?
yule mwanamke, akamfukuza
Yeye mume wako alimfukuza kwamba nenda wewe ni nyoka.
yule mwanamke. Ondoka mke wangu, rudi, nataka tufunge ndoa mwezi wa 12.
Pigia Yesu makofi. Sasa yuko wapi?
Yuko Arusha huko Mto wa Mbu.
Kwa unarudi. Wewe unafikiri ni binti. Kumbe ai, hii dunia kuna nyoka zinatembea. Wanaume mpo? Na hata wanawake mpo? Unaweza kuolewa na mtu kumbe ni nini? Hii imeshawahi kutokea mahali. Jamaa alioa mke wa kwanza akawa na masharti ya kiuchumi ya kibiashara kwamba usiku anabadilika kuwa nyoka kuanzia hapa kwenda juu. Nyoka. Haleluya.
Hallelujah.
Amelala.
He's sleeping.
Akilala asubuhi anaambia mke wake, ukiniamsha
When he sleeps, in the morning, he tells his wife, if you wake me up, do not touch my head.
usiniguse kichwani, niamshe kwanza miguuni, mimi mwenyewe ndio niamke.
I wake me from my legs, then I will wake up.
Sasa akaoa kamke kadogo akajui masharti.
Now he married as a small wife, and he entered there knowing that this man is a billionaire, but he doesn't know the secret of being a billionaire.
Na kameingia kule kanajua ni bilionea. Kumbe hajui siri ya ubilionea. Wakati kuna wamelala asubuhi, kukaa kuna shida nje imetokea, kuna watu.
While they slept in the morning, there was a problem in the morning.
Binti alikuja ghafla, "Hey, mume wangu."
She came suddenly, my husband, to open the sheet is the snake.
Kufunua ni nyoka. Binti aliondoka saa hiyo hiyo.
And that girl left at that moment.
Kwa hiyo wanawake na wanaume wote
So men and women, all, be very careful in this world.
uwe makini katika ulimwengu. Tuendelee.
Apostle, kesi imeisha hapa.
Njoo mama, njoo. Huyo mwenye mume wake alioa nyoka.
Apostle, kesi ya kukosa ada imeisha hapa.
Nini kimetokea?
Mama hapa anasema alikuwa na changamoto ya kupata ada ya mtoto wake na mtoto alikuwa amerudishwa nyumbani. Anasema Jumapili ya kufuta kesi alikuja hapa na akafuta kesi. Baada ya kufuta tu ile kesi, Jumatatu ameenda kazini kirahisi kabisa, amepata ada yote na mtoto amesharudi shule.
Pigia Yesu makofi. Pale twende haraka sana.
Mtume, kuna kitu kimetokea hapa.
Nini kimetokea?
Mama huyu ni kutoka Kongo, anasema anafanya kazi, anafanya biashara Kariakoo.
Ndio.
Anasema katika biashara yake alikuwa anapata 100,000 kwa siku.
100,000.
100,000. Baada ya kufuta kesi sasa hivi anapata mpaka 400,000.
Pigia Yesu makofi. Njoo.
Lakini huyu hapa pia alikuwa hana mtaji, baada ya kufuta kesi naye amepata mtaji.
Amepata.
Ndio.
Na huyo
Huyu hapa alikuwa na deni la milioni 11.
deni la milioni 11.
Ndio. Baada ya kufuta kesi anasema amefutiwa ile milioni 10, imebaki milioni 1 tu.
Pigia Yesu makofi. Umebaki milioni 1 tu.
Ndio.
Katika deni la milioni 11.
Milioni 11 na niliandika babangu alikuwa ICU. Nilivyokuja hapa siku ya kufuta kesi. Kesho yake alitolewa ICU akawa mzima kabisa.
Baba ametolewa na deni limetolewa.
Yes. Yote limefutwa.
Ulikuwa na milioni 11.
Milioni 11 tumebakiza milioni 1 tu ndio tumeomba tulipe.
Pigia Yesu makofi. Njoo.
Apostle,
Mtume,
kuna kitu kimetokea hapa.
Nini kimetokea?
Dada huyu alikuwa anadai fedha yake kwa muda mrefu toka mwezi wa 4 na halipwi.
Aha.
Baada ya kufuta kesi sasa hivi amelipwa pesa yake yote.
Alikuwa anadai
Shilingi 300,000 toka mwezi wa 4 anadai halipwi.
Amelipwa sasa.
Amelipwa sasa hivi. Alikuwa kila akidai anajibiwa kwamba sina.
Pigia Yesu makofi.